Ikiwa leo ni Desemba 7 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo wana wako na binti zako tunakuja miguuni pako ili kujifunza kutoka kwako. Na kwa sababu hiyo tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi ili tuweze kuelewa hiki tujifunzacho sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema msingi wa kweli. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 na ile aya 20 na 21. Neno la Mungu linasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika makanisa ya Galatia, makosa ya wazi yasiyofunikwa na chochote yalikuwa yakiingizwa katika ujumbe wa Injili. Kristo ambaye ndiye msingi wa kweli wa imani alikuwa akikataliwa waziwazi na badala yake zilikumbatiwa kaida zilizopitwa na wakati za dini ya Kiyahudi. Mtume aliona kuwa ili waumini wa Galatia waokolewe dhidi ya mivuto ya hatari iliyowatishia, hatua za kimakusudi zilipaswa kuchukuliwa. Maonyo makali sana yalipaswa kutolewa. Fundisho muhimu kwa kila mtumishi wa Kristo ni lile la kufanya kazi yake kulingana na hali halisi ya watu anaotafuta kuwanufaisha. Upole, uvumilivu, uamuzi na uimara vyote vinatakiwa kabisa, lakini hivi vinatakiwa kutumika kwa uangalifu mkubwa sana. Kushughulika na tabaka mbalimbali za akili katika mazingira na hali tofauti kwa busara ni kazi inayohitaji hekima na hukumu iliyoangaziwa na kutakaswa na Roho wa Mungu. Katika barua yake kwa waumini wa Galatia, Paulo alielezea kwa ufupi matukio muhimu yaliyoambatana na uongofu na uzoefu wake binafsi wa awali wa Ukristo. Kwa kufanya hivi, alikusudia kuonesha kuwa uongofu wake ulikuja kwa njia ya udhihirisho maalum wa nguvu za Mungu ambazo zilimwongoza kuona na kushika kweli muhimu za Injili. Ilikuwa kwa njia ya mafundisho aliyopokea kutoka kwa Mungu mwenyewe ambapo Paulo aliongozwa kuwaonya na kuwasihi wa Galatia katika namna iliyo makini na chanya. Mtume aliwasihi wa Galatia waache viongozi waongo ambao walikuwa wamewapotosha na warudi katika imani ambayo ilikuwa imeshikamana na ushahidi usio wa wazi wa kibali cha Mungu. Watu waliokuwa wamejaribu kuwatoa na kuwapeleka mbali na imani yao katika Injili walikuwa wanafiki, wachafu katika mioyo na mafisadi katika maisha yao. Dini yao ilikuwa inaundwa na mzunguko wa kaida ambazo kwa kuzitekeleza walitegemea kupata upendeleo wa Mungu. Hawakuwa na shauku kwa ajili ya Injili iliyowataka walitii neno. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, mwandishi anaendelea kusema kwamba shetani amekusudia kutumia juhudi zake zote kuondoa mawazo kutoka katika tumaini la wokovu kwa njia ya imani katika Kristo na utii kwa sheria ya Mungu. Katika sehemu ya tafakari zaidi, mwandishi anaandika maneno haya akiuliza, nawezaje kutumia mafunuo ya Mungu katika maisha yangu kuwapa wengine fursa ya kuona msingi wangu wa kweli? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Somo la leo lisema msingi wa kweli. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.